Swala lingine limezungumzwa hapa la jumla ni kuhusu demokrasia ambayo alizungumza Baba Mchungaji Lyimo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzania demokrasia ipo ya hali ya juu. Nchi kuonekana yenye demokrasia sio kuruhusu maandamano tu, kwamba pakiwa kila siku huyu anapita anaandamana hapa, huku wanatengeneza barabara, wengine wanaandamana, mnafanya nini, wanaandamana, ndio ukazungumza demokrasia. Ile si demokrasia, na demokrasia ina mipaka yake. Ninyi ni mashahidi, viongozi wa dini, mmekuwa mkitembea hata nchi nyingine za nje, Ulaya, wapi. Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo, tutashindwa kuitawala nchi, tutashindwa kujenga maendeleo mengine. Uchaguzi unapomalizika katika nchi zingine zenye demokrasia kubwa, huwa uchaguzi umeisha. Wale wabunge waliochaguliwa inabaki kazi zao kwenye majimbo yao na bungeni. Madiwani waliochaguliwa wanabaki kazi zao kwenye maeneo yao ya udiwani na kwenye halmashauri. Na ndiyo maana sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Hata kila siku leo una mkutano hapa, kesho wiki, kitongoji hiki, hakuna aliyezuiliwa, na wanaendelea kufanya. Ninyi wenyewe mmekuwa mkiwaona wakifanya mikutano. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii. Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine. Hebu jaribu wewe baba askofu uende kwenye msikiti wa mwenzako kule ukatukane, kama hawa watasema takbir. Au mufti siku moja aondoke hapa aende kanisani pale kwa baba askofu Malasusa akaanze kuzungumza yake na kutukana. Ile ni himaya ya mwingine. Tunataka ninyi viongozi wa dini mnavyoheshimiana na vyama vyetu, hata kama vingekuwa vyama 50 navyo viheshimiane hivyo hivyo. Na hiyo ndiyo amani ambao watangulizi na viongozi wa madhehebu mbalimbali, Waislamu na Wakristo, wamekuwa wakihubiri. Bila amani mahali popote hakuna maendeleo. Kwa hiyo nataka kuhakikishia viongozi wa dini, hakuna mtu yoyote aliyezuiliwa kufanya mkutano halali mahali alipo. Na bahati nzuri, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, wanaotoa vibali ni polisi. Ukienda kuomba kibali cha kufanya mkutano utapewa. Wamefanya Dar es Salaam hapa, sitaki kueleza yaliyotokea kwa sababu yako mahakamani. Wamefanya mikutano, wamefanya chaguzi zao, ni mikutano. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Baba Mchungaji Lyimo, hakuna mtu aliyezuiliwa kufanya mikutano mahali pake, ila hutakiwi kwenda ukafanye fujo kwa mwingine. Ni kama ninyi mnavyoheshimiana viongozi wa dini.